Na poleni sana kwa matokeo.
Shukrani, ni mpira.
Eh bana, inakuwaje tunaona penati zote usajili mlofanya hamjapata piga penati ama inakuwaje?
Na sio kwamba hatuna wapiga penati, lakini katika mashindano lazima mmoja wapo awe bingwa. Lazima mmoja wapo awe bingwa. Kwa hiyo kusema kwamba hatujasajili wapiga penati, hatujasajili kwa ajili sisi hatusajili wapiga penati. Tunasajili wachezaji wazuri watakaotupa matokeo mazuri. Imetokea leo tumekosa, basi ni mashindano
Kwa mwendo huu nadhani kimataifa itakuwaje ndugu yangu kwa staili hii?
ya kimataifa. Bado ndo ufunguzi wa ligi. Nadhani ligi itaanza na mwalimu kashaona labda sehemu ambazo labda amekosea, atafanya marekebisho, tutafanya vizuri.
Ali Salum goalkeeper ambaye ametoa penati zaidi ya mbili. Ona mzungumziaje kwa upande wako?
Ni golikipa mzuri. Golikipa mzuri, nadhani ametrainiwa vizuri na makocha wake jinsi ya kupangua penalty, basi na ndivyo ilivyotokea leo. Tunawapa hongera.
Pale mbele pengo la Fiston Mayele, mnadhani kwa mwendo huu mtafika kweli?
Ya, tutafika.
Na mmetolewa.
Tutafika kwa sababu bado kikosi ndo mechi unaweza kuzungumzia mechi ya tatu sasa. Huwezi ukazungumza kwa upana kwamba oh, hatutafika. Tutafika kwa sababu bado wachezaji ni wapya, wanahitaji muda, kocha apate muda kwa kutengeneza kikosi chake, then tutafanya vizuri kwa mashindano mengine.
Bana, pole sana. Bwana inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Anamzungumzaje Ali Salim kataka penalty ngapi za Yanga? Sika nani? Shamzungumzia. Bwana inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Pole bwana kwa matokeo.
Nashukuru Mungu.
Umenyong'onyea.
Kwa majina naitwa Tibu Musa. Natokea Mkinga huko.
Pole pole kwa matokeo.
Haina shida, ni mpira dakika 90. Kiukweli leo Simba tumewakamata, japokuwa bahati haikuwa yetu, wametufunga kwenye penalty.
Kwa mwendo huu coach Miguel Gamondi unadhani mwenendo wake utakuwaje ndani ya ligi?
Ni kocha mzuri kwa sababu muda mfupi aliotumia na timu tumeiona. Si umeona Simba amekwenda matuta na Singida Big Stars. Singida Big Stars kafungwa na Azam ndani ya dakika 90. Ina maana Singida Big Stars hana uwezo. Kama Simba anategemea kwamba ushindi wake ni wa matuta, kwenye ligi hakuna matuta. Kwenye ligi akidraw mechi 5 mimi tayari nishakuwa nimeshamwacha point 15, hawezi kunikuta.
Kimataifa kwa mwendo huu nadhani utaweza kukinzana na Al Ahly Pyramids huko?
Ya, hilo halina tatizo kwa sababu timu inahitaji tu muda mfupi wa maelewano. Si umeona leo striker mpya ameingia na uwezo ameonyesha. Isipokuwa tu kocha wetu alichelewa kufanya sababu ya Musonda na Mzize. Angewatoa mapema kwenye dakika 70 80. Simba alikuwa afiki matuta. Hana timu, yaani hana timu Simba. Si umeona pale nyuma ni uchochoro.
Kwa hiyo unasema hana timu wakati leo amekufunga.
Sawa, kulifunga ni sehemu ya mchezo, lakini umeona pale nyuma Kennedy yule nani leo kuwepo pale nyuma ni uchochoro. Sema ndio hivyo timu yangu tu kutulia.
Timu yako mastrika yenu waovu tunaweza tukasema hivyo, umeshindwa kupata matokeo.
Sio bovu, hata Simba mwenye masteka mazuri ya kunifunga ndani ya dakika 90 au kanifunga ndani ya dakika 90.
Nani?
Konkoni amekuja, wenzake tayari wameshaweka kambi, akaja mwishoni, kwa hiyo bado haja.
Kwa hiyo kwa zile dakika alizocheza Konkono nadhani kabisa ni striker mzuri.
Yes, atakuwa striker mzuri zaidi. Tumpe muda. Niamini mimi ninachokuambia. Mpeni muda.
Musonda vipi?
Alafu mtaniambia.
Musonda.
Musonda, wewe unadhani umeona wanakamia, wamembana, walimbana sana.
Wanakamia nini? Wanabana nini?
Na wamembana na afu pia yenyewe tumetupia goli mbili. Lakini maamuzi ya refa hatuyapingi.
Wapi goli mbili? Silikuwa offside lakini.
Hatuwezi kuyapinga, hatupingi.
Kwa amembana leo Musonda.
Ndio, wewe umeona mwenyewe. Wewe mwenyewe si umeona?
Afurukuti Musonda.
Si umeona? Wewe si umeona? Au hujaona ndugu mwandishi, hujaona?
Nimeona nini? Mimi nimekuuliza wewe.
Basi. Tupeni muda, alafu mtaona timu nzuri.
Mzize vipi kuhusiana na Clement Mzize?
Mzize mzuri. Ila ushauri wangu kidogo kwa makocha, kijana mzito.
Sasa matokeo ya leo yamekuumiza kiasi gani ukiwa ulikuja uwanjani?
Haya hajaniumiza kwa sababu mpira umeuona, umechezwa mpira mzuri sana. Yaani kwenye kufika kwenye matuta ni kitu kingine. Lakini mpira tumeuona, timu yetu ni nzuri. Haina kasoro.
Umetoka mkoani au hapa hapa?
Nimetoka mkoani. Kutokea Arusha.
Safari itakuwa nzito leo.
Haiwezi kuwa nzito. Yaani.
Na mimi nashukuru sana kuibeba ngao ya hisani kwa muda mwingi sana. Kwa muda mwingi sana wenzetu wanakuwa wanatutoa, lakini leo Mungu ametuonesha. Mimi nasema Mungu ametuoneshea. Tumeshinda kwa vizuri kabisa, mchezo umepigwa, watu wote wameona.
Sio yake matuta.
Mchezo wa leo wengi wanakuambia au kilichoonekana ni kwamba aliyeiokoa Simba mpaka kuweza kubeba ngao ya hisani leo ni golikipa Ali Salum.
Ndivyo
Tuseme kwamba ndio ameibeba mchezo na ndio ameileta ngao ya hisani katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Unamzungumziaje Ali Salim leo gorini mpaka Simba kupata ngao ya hisani?
nasema Ali Salim tumpongeze sana. Tumpongeze sana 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 kwa sababu yeye ndio ameleta ngao ya hisani kwa Simba. Kwa sababu amefuta tatu, wenzetu wamekosea. Tupata ngazi ya hisani tumechukua sisi. Tunashukuru sana kwa mchezo uliopatikana leo. Na golikipa wetu ametusaidia sana. Basi ni raha tu. Mimi nasikia raha, yani kwa sababu nasikia raha kwa sababu golikipa amefanya vitu ambavyo vya kizalendo. Yes.
Alikuwa anawekwa golikipa namba 3 pale Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa hicho alichofanya leo nadhani ni wakati ambao Ali Salim anatakiwa aminiwe zaidi awekwe hata namba 1.
Hiyo of course inakuwepo kwa namba 2 ilikuwa of course anakuwepo kwa sababu mchezo kama unavyouona leo yeye, kesho mwingine, basi ndivyo hivyo tokea. Leo amefanya vizuri. Of course ni vizuri tu.
Walioangalia mchezo wanakuambia dakika 90 zilikuwa ngumu sana kwa Simba. Watani wenu walimiliki asilimia kubwa ya mchezo kwenye vipindi vyote viwili. Unadhani Simba bado kuna tatizo, hakuna muunganiko katika kikosi kipya ambacho kimesajiliwa msimu huu?
Hapana, hiyo ni kitu cha mpira. Mpira wote lazima ukubali. Mpira umechezwa, Yanga wamecheza vizuri, wametafuta magoli lakini wameshindwa kufunga. Sisi tulifanya tulifanya mchezo tukapata matuta na matuta akatupa sisi ushindi. Kwa hiyo mambo ya mchezo hayo ndio inakuwepo hivyo. Sio kwamba mpira ucheze sana ndio ufunge. No. Mpira utacheza sana na kweli Yanga amecheza. Amecheza half ground kwa Simba, lakini Simba amezuia goli alikupatikana. Of course ndio mpaka tukaenda kwenye matuta. Matuta ndio tukapata ushindi sisi leo.
Umeangalia Simba katika michezo miwili ya ngao ya hisani. Unadhani unahitaji kipi mwalimu akiongeze kuhakikisha kwenye ligi inavyoanza, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, lakini mkumbuke ya kwamba kuna Super Cup mbele. Kipi kiongezeke ili mradi Simba iende ikafanye vizuri kwenye michuano hiyo ambayo iko mbeleni mwao?
Mimi nasema wachezaji ni wale wale. Wachezaji ni hao hao. Juhudi za kucheza, wafanye mazoezi kwa juhudi, kocha azidi kufundisha, mazoezi yawe mazuri. Itaendelea mbele kwa sababu mpira wa miguu usiseme kwamba kocha ndio anafanya mchezo ufanyike. Ana coach mpira na mchezo unachezwa, sawa. Of course ndio hivyo.
Mzee wangu, shukrani.
Haya.